Hey yo, what's up good people, it's about Tianash KA Mr. B Posy and welcome to Tianash Kenya TV. Kama you subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure you hit that notification bell ili kupata kila kitu itakuwa ina happen. Eish. So leo guys, katika episode ya 87 ambayo kwa Kiswahili tunasema episode 87. Yo, so kama uko pale kwa keen guys, sikiza mambo eh? Sikiza mambo. Yes, tuingie moja kwa moja. Yes, wale wanafuatilia sana kipindi cha Dunia guys. Naona leo episode ya 87 ishatoka, na kama uko Mtanzania inaitwa ngapi? Inaitwa ngapi Kitanzania? Director, hebu niambie Kitanzania hiyo 87 inaitwaje? Unajua Kiswahili nacho si changu pale, but Kiswahili inasema 87 episode ishatoka. So guys, sema mapenzi kuchemka, sema mapenzi imechemka chemka. So leo Manyanya ameenda pale kwa Matilda. Unajua inakaa weird sana kwa sababu Matilda si ule tulikuwa tumemzoea, lakini in the meantime guys, tutaenda tumzoee vipoa kabisa. Yeah, so leo Manyanya ameenda pale kwa Matilda. So nakumbuka wale familia ya Matilda ilikuwa inapenda Manyanya, walikuwa wanamfokea every time nini nini, but cha kushangaza leo mmoja wao amewaambia asante sana kwa kutuleta kwa nyumba mpya, na saizi kila mtu ako na room yake, yani tuna enjoy life, si ndio? Yeah, tukiachana na hiyo guys, hiyo si point. Point ni leo mapenzi imechemuka chemu chemu. Sema mapenzi kuchemuka chemu chemu. So today Manyanya ameenda pale kwa Matilda, kafika akaingia ndani ya nyumba ni nini. So unajua tu kama mwanaume lazima ukiingia huko pale wagote nini. Na ndio kafika hiyo place paka wakamshukuru sana kwa kuhamisha kwa nyumba yenye at least everybody ako na room yake. Unajua Kiswahili leo si changu, Kiswahili si changu, lakini nitajaribu tu kuongea hiyo Kiswahili vipoa, but si sana. Hope tu watu wataelewa vipoa. Yeah, so katika ile harakati, so unajua lazima kwa heshima mtu mkubwa ama mtu amekuwa mkubwa, ni ukikuja kwa demu wako kama kuna wadogo zake ama wenzake pale, ni kwenda bedroom. Sasa point ndio hii sasa. Kwenda pale bedroom kwanza, mtoto akasema, ha, unataka kwenda wapi? Unajua kama mwanaume ukishaenda bedroom, kitu ya kwanza ni kwenda ukae kwa bed huko ni nini. But dem akamwambia, yo, hakuna bedroom naenda, hakuna sit una sit, ukae chini. Moja kwa moja twende uoge. Mtoto amefungua pale inaitwa beseni au ndoo? Direct utanisaidia mambo fulani hapa. Inaitwa ndoo. Kimimi mimi naita ndoo, si ndio? Ya kufunua pale ndoo ya kuwekea maji. Wah, guess what guys, leo Manyanya kwa mara ya kwanza atakuwa ana experience kuoga na maziwa. Yaani mtoto aliamua tu anunue maziwa ndo mzima, aseme sasa leo Manyanya anaogea pale. Haya, kama hujaona hiyo episode guys, kimbia pale, ishatoka. Kama vile tumeshasema episode ishatoka. Angalia ile ndo alikuwa anaifunua pale. So the time alifungua, Manyanya anashangaa kwa ni rada leo. Leo mambo ni gani? Akadhani maybe amemwandalia mama pochopocho pale, lakini kumbe hapana. So hiyo ndo iko pale. Wait, utakuwa unaona ni nini itakuwa hapa. Director ni yake. Yes, haya ndio maziwa. Leo Manyanya ana enjoy pale kuoga na maziwa. Hey. Hata mimi nitajaribu sana pale nione inakuwaje. Na kama hauja subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that notification bell ili kupata kila kitu itakuwa ina happen. Leo tumekufungia pale moja kwa moja. Boom.